Mtazamaji, leo tunajifunza jinsi ya kutengeneza ngozi yako ya uso ili ionekane haina makunyanzi kwa njia rahisi kabisa. Mbele yetu hapa tuna vifaa hivi viwili, tuna limao na yai. Yai letu kwa bahati mbaya niliwahi kulipasua. Limao na yai hivi vinapatikana magengeni kwa bei rahisi kabisa, na pia unaweza ukatumia ndimu badala ya limao, na pia ni nzuri sana. Unapasua yai kama hivi tulivyofanya kwenye chombo chako cha pembeni, kisha unatoa ute wa yai, unatoa kiini ili kubakisha ute wa yai. Hakikisha unatoa kiini chote kisiweze kubakia. Narudia tena, hakikisha unatoa kiini chote kama hivi tunavyofanya hapa. Kiini chote tumekitoa hapa, tumebakiwa na ute wa yai na limao kama hivi. Utaweka kwanza pembeni. Piga ute wa yai mpaka utoe povu jeupe, ubadilike katika hali yake ya majimaji, uonekane kama umeanza kutoka toka povu fulani hivi jeupe. Piga kama hivi ninavyofanya. Povu limeanza kutokea hapo, unaliona tayari ute wetu umeanza kutoa povu kama hili hapa linavyoonekana. Chukua limao lako, kamua maji kiasi cha kijiko kimoja. Nimerudia kukamua kwa sababu mwanzo kijiko kilikuwa hakijajaa vizuri. Kuna mbegu zimeingia humu, sio mbaya kwa sababu hata katika matumizi yako hizo mbegu hutazitumia. Unaona kabisa yai, ute wa yai umeanza kubadilika rangi baada ya kutia yale maji ya limao na kuwa mweupe kama hivi, kuwa mweupe kama hivi. Ikishafika hatua hii sasa, dawa yako tayari kwa matumizi. Jinsi ya kutumia: tayari ute wako wa yai na maji yako ya limao au ya ndimu vimeshachanganyika vya kutosha. Safisha uso wako kwa sabuni nzuri, nawa, jifute, kisha paka usoni. Paka usoni mchanganyiko wako, usiutoe kwa haraka, acha mpaka ngozi ya uso ianze kukakamaa. Unajua ute wa yai una tabia kukauka sana na kukakamaa. Acha mpaka ngozi ya uso ianze kukakamaa. Ikisha kakamaa, chukua maji yako vuguvugu, nawa. Fanya hivyo mara tatu kwa wiki kwa ajili ya matokeo zaidi. Unaweza kurudia rudia mpaka pale utakaporidhika na matokeo yako. Hii ni dawa nzuri kabisa na ni rahisi. Kwa hiyo usiache kuwa mrembo kwa kisingizio cha gharama za vifaa. Zipo njia rahisi kabisa zetu za Kiafrika za kiasili kuweza kupendeza. Karibu sana, usisahau kusubscribe. Asante. Karibu zaidi na zaidi kwa mafundisho mengine ya dawa na tiba asili kama haya tuliyofanya leo. Kwa heri.
Nataka kusema.